Ilikuwa ni majira ya saa 12 na dakika 10 za alfajiri huko katika eneo la Capri Point ambalo liko katika barabara ya NASA Drive iliyoko jijini Mwanza. Gari lenye namba za usajili T 233 DJC aina ya Toyota Hiace, mali ya shule iitwayo Blessing Model Schools iliyopo Nyasaka, wilaya ya Ilemela. Gari hiyo ilikuwa inatoka kuwachukua wanafunzi kwa ajili ya kuwapeleka shuleni hapo majira hayo ya asubuhi. Gari hilo lilikuwa na wanafunzi sita, ambapo kati ya wanafunzi sita kulikuwa na mwanafunzi mmoja wa darasa la awali na wanafunzi watano wa shule ya msingi. Shule hiyo ina madarasa ya awali na shule ya msingi pamoja na sekondari. Watoto hao sita tayari walikuwa wamekwisha kabidhiwa na wazazi wao kwa dereva wa gari hilo pamoja na matroni, na walikuwa tayari kwa ajili ya kupelekwa shuleni. Ndugu waandishi wa habari, kabla ya kuanza safari, dereva wa gari hilo la shule aliamua kwa sababu zake yeye mwenyewe kumsaidia usafiri mtu mmoja wa jinsia ya kiume ambaye alimuomba yule dereva kwamba alikuwa akielekea mjini. Mtu huyo aliketi siti ya nyuma kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa dereva. Ndipo safari ya kuelekea kule Buswelu ilianza. Umbali mfupi tu baada ya safari hiyo kuanza, katika barabara hiyo hiyo ya NASA Drive maeneo ya Capri Point, abiria huyo aliyekuwa amepatiwa lifti ghafla alibadilika na kuamua kumkaba dereva shingo kwa kutumia mikono yake akitokea siti ya nyuma alipokuwa amekaa. Katika vurugu hizo, abiria huyo alifanikiwa kufungua mlango wa gari na kuwabeba watoto wawili kisha kuondoka nao kwa kutumia usafiri wa pikipiki mbili ambazo zilifika katika eneo hilo muda mfupi baada ya dereva wa gari hilo kuanza kukabwa. Abiria huyo alitoweka na hao watoto wawili kwa kutumia pikipiki hizo mbili ambazo namba zake za usajili hazijafahamika. Lakini pia watu waliokuwa wakiendesha pikipiki hizo bado tunawafuatilia, hawajaweza kufahamika mara moja. Watoto ambao walitekwa, yani waliondoka na yule abiria aliyekuwa ameomba lifti baada ya hizo vurugu, wametambuliwa kwa majina kuwa ni wa kwanza anaitwa Margaret Tobias Juma, huyu ana umri wa miaka 8 na ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule hiyo ya Blessing na mkazi wa mtaa wa Hesawa Capri Point jijini Mwanza. Wa pili anaitwa Fortunata Geoffrey Mwakalebela, huyu ni mtoto wa miaka 5, mwanafunzi pia wa darasa la kwanza na mkazi wa Bugando jijini Mwanza. Wanafunzi wengine waliobaki ambao idadi yao ni wanne waliobaki kwenye gari hawakupata madhara ya aina yoyote, na mara baada ya jeshi la polisi kupokea taarifa hizo, walipofika waliweza kuwakuta salama, na utaratibu umefanyika kwa kuwakabidhi kwa wazazi wao pamoja na viongozi na walimu wa shule hiyo ya Blessing.
Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi kuhusu tukio hilo unaendelea ili kuwakamata wahalifu wote waliohusika pamoja na kuwapata watoto hao wakiwa salama. Kuhusiana na tukio hilo, tumeweza kuwakamata watu wawili ambao tunawahoji. Watu wao wa kwanza ni Richard Melchiori Mtui, ana umri wa miaka 34, kabila lake ni Mchaga na mkazi wa Nyasaka, wilaya Ilemela. Kazi yake ni dereva. Huyu ndiye dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo la shule, ambaye ndiye alitoa lifti kwa mtu asiyemfahamu akijua yuko na watoto ambao alitakiwa kuwapeleka shuleni. Wa pili ambaye tumemkamata na tunamhoji anaitwa Rebecca George Kijazi, ana umri wa miaka 23, kabila lake ni Msambaa, ni mwalimu na msimamizi wa watoto katika shule hiyo ya Blessing, ambaye kwenye gari hilo pia alikuwepo. Mwalimu huyo pia ni mkazi wa Nyasaka katika wilaya ya Ilemela. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha tukio hilo ni tamaa ya fedha, kwani uongozi wa shule ya Blessing katika ufuatiliaji tunaoendelea nao wameanza kupokea ujumbe mfupi kutoka kwa mtu ambaye anajitambulisha kuwa anataka atumiwe fedha ili aweze kuwaachia watoto hao. Ndugu waandishi wa habari, katika tukio hilo ufuatiliaji mkubwa wa makachero wa jeshi la polisi umeendelea tangia asubuhi. Hivyo tunaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza watupatie ushirikiano utakaowezesha kupatikana kwa watoto hawa wakiwa salama. Watupatie ushirikiano utakaosaidia kuwatia mbaroni watuhumiwa hawa wote ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Makachero wa jeshi la polisi kama nilivyosema, pamoja na askari wengine wapo katika jitihada kubwa tangia asubuhi. Mipango kazi imewekwa, utekelezaji unaendelea wa kuhakikisha kwamba watuhumiwa hao wanapatikana na wanawajibishwa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kuwapata hao watoto wakiwa salama. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa wamiliki wote wa shule zinazotumia magari katika kusafirisha watoto wanapokwenda au kurudi kutoka mashuleni, kuhakikisha kwamba wanaweka uangalizi makini kwa watoto, wawe na dereva ambaye ni makini, mwenye maelekezo ya kutosha kuhusu namna ya kusafirisha watoto, lakini na matroni ambaye anajielewa.